Wako wanawake wacha Mungu wanampenda Yesu sana, lakini hali za maisha zimewaganda. Kila wanalolifanya haliendi, ama lazima walipiganie, kama ambavyo tunaona Isaka alipofukua visima vya baba yake, Wafilisti walimnyang'anya. Kuna wanawake wanapata vitu kwa shida, wanavipoteza kwa urahisi. Kuna wanawake hawajawahi kufanya vitu vikaenda kiurahisi, lazima mapambano. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo, Isaka alipofukua kisima watu wakagombana naye, akawaachia, akaenda akafukua kingine. Biblia inasema wakagombana naye tena. Mimi nataka niwaambieni, huu ni usiku ambao Mungu akiyaona machozi yako atakusaidia, atakupa nafasi, atakupa nafuu, atakupa ahueni, atakupa msaada. Wewe mwanamke ni wa thamani, lazima uwekwe sawa. Unaweza kusimama. Asante kwa kusimama. Yako mambo hata usiku hatulali vizuri, tukijaribu kulala usingizi unapaa, kwa sababu mambo magumu yametusibu, hali mbaya imetusibu, hakuna kitu tunafanya kinaenda. Tumeomba maombi ya kawaida, tumeomba, tumeunganisha na kundi la maombi, hakuna kilichotokea. Leo let us try tears. Leo ngoja tujaribu machozi. Mpaka Yesu ajifunue mzima mzima. Utakapokuwa umenyenyekea mbele za Bwana, unalia machozi, unamwonyesha Bwana, kama hautanitoa, kama hautanitetea wewe, hakuna anayeweza kunitetea. Kama hautajitokeza kuniinua, hakuna atakayeweza kuniinua. Yesu Kristo, kama hautanijilia wewe, watu wataniangamiza. Na kulilia Bwana, maana msaada wangu unatoka kwako. Unayopita kwenye familia uliyoolewa, kila mtu hakutaki. Mema unayoyafanya yanatafsirika mabaya. Unawaza labda nilikosea kuolewa na mwanaume huyu. Hukukosea mama, Mungu alikuunganisha naye. Mungu ana kitu kwenye hiyo familia, ndio maana amekutuma wewe. Napenda sana mwongozo wa wanawake. Kuna kipengele kimoja kinasema mwanamke wa WWK akiingia kwenye familia huwa anaangalia mapungufu ya familia, anaangalia na mazuri ya familia, alafu yale mapungufu ya hiyo familia aliyoingia anayapeleka mbele za Bwana. Leo tutayapeleka mbele za Bwana haya yanayowaumiza na hamna mahali pa kutokea. Leo Bwana atafanya kitu. Wewe ni wa thamani. Yesu Kristo, Biblia inasema katika Waebrania, alilia, alilia. Nataka nikupe siri hata ni kwa nini Yesu alifufuliwa siku ya tatu. Mungu aliyakumbuka machozi ya Yesu kabla hajauawa, ndio maana Yesu akarudishwa hai. Nataka nikwambie leo, tukinyenyekea mbele za Bwana, hatuna sababu ya kumlaumu mtu yoyote. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana na machozi na mzigo, kwamba Bwana, wewe usipotuangalia hakuna mtu anaweza kutuangalia. Wewe usipotutetea hakuna mtu anaweza kututetea. Wewe usipotupigania hakuna mtu anaweza kutupigania. Bwana, kama hautatushika mkono na kutuvusha, Bwana, tutaangamia. Lakini Fanya kibaya, kila unachofanya hakiendi. Mungu ananiambia wengi, unaona watoto wangu hao, mimi nakasema nao, nimekuja kusema na wewe, wewe ni wa thamani kubwa, machozi yako hayatapotea. Nataka nikuhakikishie, kama kuna jambo limekwama kwa machozi hayo, hilo jambo litapanguliwa katika jina la Yesu, litapanguliwa, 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 litapanguliwa. Mariamu alilia kaburini, Yesu akajitokeza akasema, unalia nini? Wale malaika wa kaburini wakamwambia, unalia nini? Nataka nikuhakikishie, Yesu atajifunua leo. Arabobosa. Sijui kama vitu vitasogea nyuma, sio vibaya. Niwape nafasi ndugu zangu, watumishi wa Mungu, watu wa baraka, watu wa thamani, mmeacha vitanda vyenu, sio kwa sababu hampendi kulala, lakini kuna mambo saa nyingine hayalaliki, kwa hiyo usingizi haupatikani. Kuna mambo mengine saa nyingine hayana majawabu. Nakumbuka mama mmoja nilimpa lifti siku moja, nilikuwa namleta kwenye karakana, nilipomfikisha nikamwambia, kwa nini umekuja kwenye karakana? Akasema, mwenzangu, karakana hii inanipa nafasi ya kupumua, maana nyumbani hakuna cha kupumua, mambo ni magumu, bora hata nipumue siku mbili hizi. Na nataka niwaambieni watumishi wa Mungu, kuna kitu Mungu anafanya. Karibu. Unaweza kuwa maombi huko unaweza. Nataka niponywe. Bwana, nataka niponywe. Nataka uniponye, unipe uhai, unipe afya, urudishe kibali changu, urudishe amani yangu, urudishe ujasiri wangu. Yesu, nataka niponywe. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, mami, mama njoo. Kama utaweza mamangu, utawekaje watu mikono? Karibuni ndugu zangu, karibuni ndugu zangu, karibuni watumishi wa Mungu, wawekeni watu mikono, acha tulie nao. Ninalia kwa sababu Mungu amenituma katika majira kama haya, wakati wanawake wamelemewa, wakati wanawake wamejeruhiwa, wakati wanawake wamesumbuliwa, wakati wanawake wamehangaishwa. Ninalia, nalia mbele za Bwana, nalia, nalia mbele za Bwana. Wanawake hawa ni baraka, hawa ni msaada, hawa ni mama zetu, hawa wamekuwa msaada. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Yuko mama, sijui ni wangapi, lakini uti wa mgongo unasumbua sana. Uti wa mgongo unakusumbua sana. Uti wa mgongo unakusumbua sana. Namuona Bwana anarekebisha huo uti wa mgongo, anaufiksi huo uti wa mgongo. Huo uti wa mgongo unaota, uti wa mgongo unanyoshwa, uti wa mgongo unaponywa. Wamesema sijui.
Ya chini, sijui pingili ya juu, usiwe na wasiwasi. Hizo ziliwekwa na Yesu kwanza, zitarekebishwa na Yesu pia. Yesu atarekebisha, Yesu anakurekebisha, Yesu anakurekebisha, Yesu anakurekebisha, Yesu anakurekebisha. Namuona mwanamke mmoja ambaye ukifika wakati wa usiku anashambuliwa, anapata mashambulizi. Nataka huyo mwanamke aliyoko hapa ainue mikono hiyo. Nataka msika uingie hapo katikati. Msika yuko wapi? Msika, msika, nipe msika, msika, ingia hapo katikati, weka mikono, watu weka mikono kwa, inua mikono, anakuja msika, inua mikono, naomba kiako, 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 mchungaji kiako, mchungaji kiako, mchungaji kiako, naomba uweke mikono kwa watu walioinua. Na waona yaani usiku hakuna amani, hakuna amani. Namuona mtu na mume wake, ukifika usiku hakuna amani, mazungumzo ni mabaya, yaani inakuwa vita. Bora hata mwanaume asingerudi nyumbani. Naona mkono wa Mungu uko pale, naona huo mkono wa Mungu uko pale, naona mkono wa Mungu uko pale. Kiako, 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 nisikie. Weka mikono kwa watu walioinua, weka walioinua kwanza, weka walioinua kwanza. Hawa wanaomba Mungu anawagusa. Operation kwa jina la Yesu, operation kwa jina la Yesu. Mashambulizi yoyote, upinzani wowote unaondolewa, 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 unaondolewa. Rokorobosakaba. Omboleza mwanamke, omboleza. Machozi yanamshusha Yesu. Yesu anajifunua kwa hali inayokuchosha, inayoshusha moyo, inayoharibu amani yako.
Anasema ute wa magotini umekauka. Kuna mtu anaponywa magoti. Kuna mtu anaponywa magoti. Kuna mtu anaponywa magoti sahihi. Kuna mtu anaponywa magoti sahihi. Ute wa magoti unarejeshwa. Hilo goti lako la kulia utalikunja, utalinyosha, utasikia maumivu tena. Hilo goti lako la kulia utakunja na kunyoosha, hautasikia maumivu tena. Machozi yako yameleta majawabu. Bwana amejidhihirisha kwenye hilo teso. Hicho kichomi cha mkono wa kushoto karibu na kwapa, hicho kichomi kinaondoka kwa jina la Yesu. Hicho kichomi kinaondoka kwa jina la Yesu. Hicho kichomi kinachomoka. Wale wanawake ambao kila ulifanyalo kwao ni baya, Mungu anakubadilishia hali hiyo leo. Kila unalofanya kwa hao watu ni baya, Mungu anaingilia kati hiyo hali leo. Pokea jibu lako leo. Pokea jibu lako leo. Pokea jibu lako leo. Pokea jibu lako leo. Naomba usimame upande hapa madhabahuni juu. Kifua. Kifua kinakusumbua. Vifua, Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu, watu wana vifua vinawasumbua hawalali. Kifua kwamba juu. Leo kina In Jesus' mighty name we pray. Jesus name. Yesu Kristo anakuponya leo. Pokea uponyaji, uwe huru kwa jina la Yesu. Pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya, pokea afya. Thank you very much. Sumbuliwa na kichwa, ni kipanda uso kinakutesa, ni kinauma upande wa sikio lako la kushoto. Kichwa, kichwa ni tatizo lako. Kama uko hapa, naomba nikuone hapa. Kichwa, kichwa, kichwa. Wakati mwingine hadi unamwagia maji kichwa. Sogea, simama. Kichwa, unalowesha kitambaa, unafunika kichwa chako kidogo. Kichwa ni tatizo. Na kutaka wewe mwenye tatizo la kichwa, kama unakuja fanya haraka, tunakusubiri kwa sababu Mungu amekuona. Hicho kichwa lazima kiache. Kwa sababu kinasumbua, unashindwa kupika, unashindwa kufikiri vizuri, lazima kiache. Wakati huyo wa kichwa anakuja hapa, yuko mtu hapa, umepata tatizo, uelewi ni nini. Kuna wakati mkono wako wa kulia unatetemeka hivi, alafu unaacha. Njoo. Mkono wa kulia unatetemeka hivi na unashangaa ni kwa nini, alafu unaacha. Hiyo ni bad signal. Kama uko hapa, uje hapa juu. Wewe ambaye mikono inatetemeka, wewe ambaye unatetemeka bila yaani hata hujui kwa nini, kuna saa unatetemeka alafu mwili unakaa sawa. Hiyo si sahihi. Naomba kama uko hapa uje haraka. Njoo haraka mbele za Bwana. Tumekuja mbele za Bwana. Bwana ataweka mambo wazi wazi, baadhi ya mambo. Sogea, tutia laini hapa. Njoo hapa. Hiyo ni bad signal. Hiyo ni ishara mbaya. Hiyo ni ishara mbaya. Sasa hata wewe mwenyewe unajiuliza, hivi nimepatwa na hali gani? Unatetemeka wewe, baadaye unaacha. Inatetemeka mkono, baadaye inaacha. Hapana. Si sawa. Sio sawa. Sio sawa. Vichwa. Leo nguvu ya Mungu itakomesha maradhi ya kichwa. Hautakimwagia maji tena, wala hautalowesha kitambaa tena, wala kanga yako. Wewe ni mtu wa thamani. Kristo Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu, tukiweka mikono kwa watumishi wetu wa Mungu hawa wenzetu, itakuwa baraka kubwa. Itakuwa baraka kubwa. Laini hii vichwa vinasumbua, kule kutetema. Kuna aina fulani ya mtetemo ambao si sawa upande ule pale. Watumishi wa Mungu tuko pamoja, tunaanza kuweka mikono, tunachomoa hiyo. Come out kwa jina la Yesu. Come out. Out. Come out. Come out.
Come out. Out. Come out. Jesus. I give you praise. Mighty name of Jesus. Out. Come out in pain. Let there be in Jesus' name. Out of the healed. Come out. Thank you, Lord. You're free. Hali za kutetemeka, shambulio hilo linaondolewa. Jina la Yesu Kristo. Afya leo. Damu utosi mpaka nyayo za miguu. Pokea afya. Bwana akuimarishe katika jina la Yesu. Usipate na hayo tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuimarishe leo. Jambo lolote linalotetemesha mwili wako linatoka, usirudi tena. Pokea afya kamili katika jina la Yesu. Kazi ya Yesu msalabani ni kazi kamilifu. Pokea afya, utosi hata nyayo za miguu katika jina la Yesu. Usitetemeke tena. Pokea uzima katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Lord Jesus, your voice be praised. Let her free. Set her free. Heal her. Deliver her. Protect her. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. You are free. Hamtatetema tena ndugu zangu. Hamtatetema tena. Thank you, Jesus. Dakika chache, mnaweza kuweka mkono kwa dakika chache kwa watu ambao unafanya biashara, unaitegemea biashara hiyo unayoifanya, lakini hiyo biashara haikupi furaha. Sana sana inaleta hofu kwa jinsi unavyoiona. Unaona hiyo biashara yako inaenda kufa, na wewe unaitegemea na kutaka wewe. Na sentensi yangu umeisikia, kitu unachokitegemea hakitakiwi kufa, kwa sababu kikifa kitaacha maumivu moyoni. Simameni tu hapa ndugu zangu, kwa dakika chache hizi Mungu anafungua mengi. Nataka kuomba kwa ajili ya hiyo biashara yako, kwa sababu inakupa furaha. Na kuna wengine mmeanza biashara kwa sababu nyumbani mumeo hakutunzi vizuri, hahudumii nyumba vizuri. Umeanza biashara ili mambo unayoamudu utatue mwenyewe, lakini haiendi sawa. Hatuwezi kukuacha uondoke hivi. Baba yako wa mbinguni amekuona.
Mungu anajali. Hata wewe unauza karanga, Mungu anajali hizo karanga. Nguvu za Mungu zitakuponya kwenye hiyo biashara. Hasara. Kuna wengine wanakukopa hawaleti hela. Kuna wengine ukienda kuchukua hela wanakuambia maneno machafu wakati ni biashara yako na unaitegemea. Mungu anakuponya na haya. Nitapita tunaweka mkono hivi, utakuwa unajua biashara yako imeponywa na Yesu. Na wakati mwingine Mungu anatupa neema, utasema mwenyewe yale maombi ya mvua nyingi Bwana hakunipungukia. Hata kuna wengine humu mabosi wenu sio watu wazuri, na wewe unajua. Simama kwa miguu yako. Bosi wako sio mtu mzuri, na wewe uko chini yake. Kama uko unga laini hapa. Narudia, bosi wako sio mtu mzuri, na wewe unajua bosi sio mzuri. Kama mtu uko na hali hiyo, njoo hapa tuombe Mungu amkamate huyo bosi, atakuharibia. Njoo hapa, naweka tu mikono hapa, nikikuwekea tu mkono unaondoka, nikikuwekea tu mkono unaondoka, kwa sababu anayofanya hayo ni Kristo Yesu anayofanya. Yani tumefanya hivi kwa sababu Mungu amekuonyesha nafsi, kuonyesha nafsi. Kama mfungueni huyu mtoto, mfungue mtoto tafadhali. Hawatajaribu biashara, hawataharibu hiyo kazi. Come out! Come out! Saidia pole pole.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baada ya maombi yako utapata wateja wa ajabu, watakaokupa furaha, watakaokupigia simu. Jesus name. Sema simsaidie miwani yake. Ponya biashara yako. Iponywe na ilete furaha. Iponywe kwa jina la Yesu. Iponywe na ilete furaha. Iponywe kwa jina la Yesu. Iponywe. Oh, Jesus. Biashara ziponywe. Zilete faida na furaha. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Shemasi msaidie. Mweke chini polepole. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Of Jesus.